Pori kupitia bodi ya utalii nchini KTB imezindua kampeni ya Hapa ni Wapi chini ya mpango wa Tembea Kenya ili kuwavutia watalii milioni 5.5 kufikia mwaka 2027. Mpango huo unalenga kutambua vivutio vya kitalii ambavyo havijulikani na kuhakikisha wageni wanapata fursa ya kuvitembelea hususan msimu huu wa sherehe za Krismasi na mwaka mpya. Haya yanajiri huku maporomoko ya maji ya Sheldrick Falls yakizidi kuwavutia watalii wa ndani na wa kimataifa katika mbuga ya wanyamapori ya Shimba Hills, kaunti ya Kwale. Maporomoko hayo ni miongoni mwa vivutio vya utalii vinavyotarajiwa kupiga jeki sekta hiyo katika kampeni inayotekelezwa kupitia jukwaa la Magical Kenya.
This is my first time here. It's my first time in the south coast of Kenya. I'm still getting to learn Kenya. I look forward to exploring it. Beautiful country. Everywhere you go, it's different, isn't it? Everywhere beautiful. I appreciate the nature, and I encourage everyone to come and celebrate it here and everywhere. Usually in Kenya, you think about it being rangelands, or you think about the ocean, but here it's bush, and so you have a different kind of wildlife, different kind of ecosystem. It's nice to see.
And I just can't believe I only read about this in my primary school. And many years later is just the time I'm coming to see the Sheldrick Falls. It's very, very beautiful, very cool, very relaxing. I have enjoyed myself, and I'm looking forward to going up the steep slope just to get out of here.
Si lazima muende Masai Mara, si lazima sijui road trip za Nanyuki. Huku Kwale vile mnaona hapa nyuma yangu, hii ni waterfall. Najua wasee wengi hamjafika place kama hii, na vile tumefika hapa tumekuja kama tumesweat kabisa. Sasa mnaona vile sasa saa hizi tumepata hiyo cool cool weather, na sisi tunataka nyinyi wote, unaona hii place tumetembea kama 3 kilometers, eh? Saa hizi magari tuliacha huko. Sasa sisi tunawa welcome mfike, mjue Kwale pia kuna hizi hidden games, kuna wanyama hapa, tumeona forest.
Tuangazie mengine. Serikali ime